Kusema hakikisha kila siku unaiunganisha nafsi yako na nafsi ya Mungu, mawazo yako na mawazo ya Mungu, ili kila unalolifanya litoke kwenye mawazo ya Mungu na moyo wako na moyo wa Mungu. Hakikisha kila siku unaunganisha, ili makusudi Mungu aweze kukuinua au kukupandisha zaidi ya kiwango ambacho walikuwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Okay. Ngoja niweke msingi kidogo afu nikuache. Niweke msingi kidogo, somo nilotaka kufundisha mimi sijajua kwa nini nimepita kote huko. Lakini Mungu aliyetaka anajua nini alikusudia kwako. Ngoja niweke msingi, njia ya mafanikio ya kwako na watoto, au njia ya kufanikiwa mimi na watoto. Kwa sababu wako watu wengi wao wanaweza wakafanikiwa, lakini watoto wakaishi kwenye umaskini au kwenye laana. Na wazazi wengi wanapokufa huwa wanawaacha watoto wakiwa kwenye shida. Ziko familia nyingi za namna hiyo. Unakuta wazazi labda walijenga nyumba, watoto hawajengi za kwao, wanauza walizojenga wazazi wao. Lakini pia wanakuwa na maisha ambayo hayawezi kuwasaidia. Mungu wa baba zao hawi Mungu wa watoto wao. Mungu wa wazazi wao hawi Mungu wao. Na hicho ndicho ambacho kinawafanya wengi kubaki kwenye shida. Wakati mwingine wanaokosea huwa ni kwenye wazazi. Mtoto anaweza akawa hajajiunganisha kwenye hiyo neema, lakini mzazi kwa matendo yake anaweza kaunganisha na familia yake. Na ndio maana kuna yako mambo ambayo ulimwengu wa giza ulifanya na wazee waliotangulia kabla yetu, lakini hawakuunganika wao peke yao, na watoto wao waliunganika. Na ndio maana napozungumza kwa habari ya imani, yako matendo au ziko tabia ambazo zinaweza kukiunganisha kizazi chako hata kama haujasema, au nafasi ya Mungu wetu inaweza kumuunganisha mtoto wako hata kama haujasema. Kwa hiyo ni vizuri pia kuweza kuwa makini sana katika nafasi na katika kila unachoweza kukifanya. Kama unaandika naweza nikazungumza, na kama unaandika naweza nikazungumza baadhi ya vitu, pointi kadhaa, lakini tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka uweze kuelewa. Namba moja ni namna yako ya kusimama na Mungu inaweza kuwaingiza watoto wako kwenye maisha ya Mungu au yasiyo ya Mungu. Namna yako unayosimama inaweza kuwaunganisha familia yako na Mungu. Lakini namna yako unayotenda ni nguvu inaweza kuwaunganisha kizazi chako na nafasi ya Mungu. Sasa inategemea unatendaje. Lakini namba tatu ni wapi unatoa matoleo yako. Nishazungumza mara kadhaa nikasema, kwa mfano unakuta mtu anahubiri kwenye basi kwa sababu unasafiri, mwisho wa saa anasema sadaka. Hakikisha roho ndani imesema utoe. Usitoe kama roho yako ndani haijasema, kwa sababu wengi wao wanatoa kwa sababu ya hofu ya kupata ajali. Unayempa hiyo fedha ni Mungu amesema utoe. Namba nne, lazima uangalie madhabahu unayotoa sadaka. Ni madhabahu ambapo jina la Mungu liko hapo, kwa sababu sio kila madhabahu unaruhusiwa kutoa sadaka. Mungu haruhusi kutoa kwenye kila eneo, kwa sababu ukitoa kwenye kila eneo, hizo madhabahu zinaunganika na familia yako, zinaunganika na familia yako. Na si kila madhabahu unayoiona ni madhabahu ya Mungu. Na ndio maana hata sadaka haitolewi popote.
Usifikiri kila kanisa unaruhusiwa kutoa sadaka, au kila anayeitwa mchungaji anatakiwa kupokea sadaka yako. Sio wote wanaruhusiwa kupokea. Kwa ni vitu ambavyo kama kanisa lazima pia uweze kuwa makini sana, kwa sababu mvurugano wa maisha ya kiroho huwa unaanzia hapo. Na ndio maana unaweza ukakuta unapita kwenye shida, lakini haujui kwa nini unapita. Wapi unapotoa sadaka zako, wapi unapopeleka sadaka yako. Ni kweli nimejitambulisha kuwa ni mtumishi, lakini je, jina la Mungu liko hapo? Na Mungu ndo amemchagua huyo? Kama Mungu hakumchagua huyo, usitoe sadaka yako. Na kueleza ukweli, usitoe sadaka yako, kwa sababu unaweza ukatoa ukumbe unajiangamiza, na wengi wameangamia kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fungua Biblia yako Kumbukumbu la Torati sura ile ya 20 na sura ya 12. Nataka niweke tu msingi afu nikuruhusu. Wameniambia leo kuna mnada. Nataka tu niweke msingi kidogo ili na tuendelea kuomba kwa ajili ya hii nafasi au kwa ajili ya vitu, kwa sababu kuna maeneo inawezekana yanaweza yakawa kwako ya kuomba toba kwa Mungu, yakawa ya kuomba toba kwa Mungu kwa namna ambavyo ulifanya, kwa sababu kinachoweza kukwamisha ni namna ambayo inawezekana ulifanya, namna ulifanya au namna ambayo ulitenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Okay, Kumbukumbu la Torati 12. 12 ukianzia ule mstari wa kwanza anasema hizi ndizo hukumu, hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Anasema zivunjeni kabisa kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayo yamiliki juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Sasa kwenye miti kuna miti, kwenye chini ya miti kuna baadhi ya miti huwa ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baadhi ya miti huwa ni madhabahu. Mfano ukienda vijijini, ile miti mikubwa ya muda mrefu ile mara nyingi huwa inakuwa ina roho zinaishi hapo ndani, na ni madhabahu ya shetani. Na ndio maana kwa wale walioishi vijijini kama mimi, ukipita kwenye hayo maeneo unaweza ukakuta umepita unakuta kama kuna harufu ya ubwabwa au kuna nywele zinasisimka kwenye hayo maeneo. Kuna vitu ambavyo huwa vinakuwa vilifanyika kwenye hayo maeneo. Ile hali ya mwili kusisimka huwa ni mgusano, kuna roho unapishana nazo muda ule, kwa sababu zenyewe hazina ngozi kama yako na hazina mwili kama wako. Sasa mwili unakimbia unapokutana na baadhi ya vitu, na ndio maana kama uko rohoni ukisema jifunue, jionyeshe, ukiwa rohoni ile roho huwa inajifunua na unaweza ukajua ni nani aliyekuwepo kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema zivunjeni kabisa, zibomoeni kwenye nchi mtakazoenda. Sasa unaweza ukawa unaenda kwenye shule yoyote, chuo chochote, lakini huko kwenye hicho chuo kuna madhabahu. Kwenye ofisi yoyote, kwenye ofisi kuna madhabahu. Watu walifanyia ibada zao hapo, wanakutana na miungu yao, wanakutana na baadhi ya vitu ambavyo vilifanya maovu kwenye hilo eneo. Kwa hiyo una kazi ya kuweza kwenda kufanya, licha kuwa nimekuambia uruhusiwe kutoa sadaka kwenye kila eneo, lakini hivyo ni vitu ambavyo lazima uvunje madhabahu.
Aidha iliyotengeneza misiba kila mwaka kwenye hicho chuo au kwenye hiyo shule au kwenye hilo eneo. Hiyo madhabahu inayokatisha maono pia ya wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Au kwenye hicho chuo au kwenye hiyo ofisi. Na ndio maana unaweza kuona wakati mwingine unaingia kwenye taasisi fulani unakuta wafanyakazi kila mwaka wanakufa kufa ovyo. Manake kuna madhabahu ambayo inataka damu zao au zinachukua maisha yao au inachukua uhai wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni za ukoo walikotoka, lakini hao ni wamilikiwa. Muda huu ni wamilikiwa kwa sababu iko madhabahu inayowamiliki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inawezekana ni madhabahu ya hao viongozi kwenye hiyo taasisi au kwenye hiyo kampuni. Ndio maana anasema zivunjeni kabisa na kila chini ya mti, kwenye miti ambapo uchawi na uganga ulifanyika. Lakini kwenye mstari wa 3 anasema nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao na maashera yao yateketezeni kwa moto. Kumbuka, kinywa cha mtu aliyeokoka ndani yake kuna moto, pumzi yake huwa ndani yake kuna moto. Anasema na sanamu za kuchonga na miungu yao zikateni na zikateni. Anasema na jina lao lifutilie mbali na mahali hapo. Angalia kwenye hilo eneo, na jina lao lifutilie mbali kwenye hilo eneo. Maanake una kazi ya kulifuta jina la aliyekuwepo kwenye hiyo nafasi. Na ndio maana hata kama umeingia kwenye ukoo, ukishakuwa umeondoka, ukishakuwa umeokoka, lazima ulifute jina la aliyetangulia mwanzilishi wa ukoo, kwa sababu wewe ni mwanzilishi wa kizazi kipya, ni mwanzilishi wa familia mpya inayomtumikia Mungu, isiyotumikia miungu, inayotumia madhabahu ya mbinguni, haitumii madhabahu ya chini, inatumia madhabahu ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima ulifute jina la aliyekuwepo kwenye huo ukoo kwa kuandika historia ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nilikwambia, ndio maana unaona wakati Ibrahimu anaitwa kutoka kwa mzee Tera baba yake, tangu alipotoka Ibrahimu jina la mzee Tera lilifutwa kuanzia pale, halipo tena, linatawala jina la Ibrahimu. Mungu haendeshi kizazi kwa kutumia jina la mzee Tera, anaendesha kizazi kwa kutumia jina la Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana historia ya mzee Tera inakomea pale. Sasa Mungu amekuleta kwa ajili ya kukomesha historia ya ukoo ambao umetokea. Akaanzisha ukoo mpya. Wanaweza wakawa wana jina linalofanana na wewe, lakini hawana tabia zinazofanana na wewe. Wanaweza wakawa na jina linalofanana na wewe, lakini hawana maisha yanayotokea kwenye kizazi chako. Hawana maisha yanayotokea kwenye kizazi chako. Kizazi cha kwako kinakuwa cha tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kunaweza kukaa kwenye ukoo kuna part 1, part 2 na part 3. Kutokana na nafasi ambayo Mungu amekupatia. Na ndio maana nasema ifutilieni mbali kwenye hilo jina, kwenye hiyo nchi ambayo unaenda. Sasa nchi ipi uliozaliwa? Kwa sababu umezaliwa kwenye nchi nyingine, na watu wengi hawajui nchi yako ni eneo lako lililotokea au lililozaliwa, ndio nchi yako. Na ndio maana Mungu anasema nami nakufanya wewe kuwa taifa kutoka wapi? Kwenye nchi hiyo hiyo. Taifa kubwa. Neno taifa, taifa, unakuwa taifa ndani ya taifa. Unakuwa mfalme ndani ya ufalme. Na ndio maana Yesu anaitwa mfalme ndani ya ufalme wa Herode. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaitwa Mungu ndani ya Mungu. Ndani ya Mungu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu anakusudia kuvianzisha kupitia nafasi aliyokupatia. Kwa hiyo usipokaa sawa sawa, ukawa unatoa sadaka zako ovyo, unaabudu ovyo kwenye madhabahu ovyo ovyo ambazo si za Mungu au Roho Mungu hajakuongoza, kuna mahali unaweza ukapotea. Kuna mahali unaweza ukapotea na kueleza ukweli, kwa sababu sijui inaweza ikawa leo mwisho au sio mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Tukawa tunaonana leo afu tusionane tena. Kwa sababu Yesu anasema kesheni kwa kuwa hamjui siku wala saa. Neno kesha kwa kuwa hujui siku wala saa. Kesha hujui siku wala saa, maanake makesha yanatawala siku, yanatawala masaa, yanatawala dakika usizozijua, yanatawala siku usizozijua. Na ndio maana nakwambia kaa kwenye maombi, usifikiri nakwambia ukae kwenye maombi tu kwa sababu ni desturi ya dini kukaa kwenye maombi, kwa sababu makesha yanatawala siku, yanatawala masaa. Na ndio maana Yesu anasema kesheni kwa kuwa hamjui siku wala saa. Hamjui siku wala saa. Na mikesha yako inaweza kuzikamata siku na saa usizozijua. Maanake unapokesha kwenye maombi, maanake unashughulikia siku, unashughulikia masaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia kitu kingine. Kitu kingine mstari wa 4, angalia anasema, wala msifanyie hivyo Bwana Mungu wenu. Mstari wa 5 anasema, lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni mambo yake, elekezeni nyuso zenu hapo. Nawe anasema nawe uende huko, nawe uende huko. Na ndio maana anapozungumza uende huko, maanake si kila mahali unaweza ukaenda. Na ndio maana hata kama unataka kwenda kuabudu mahali, muulize Mungu ndani kwanza, muulize Roho Mtakatifu ndani kwanza, kwa sababu siabudu tu kama desturi ya dini. Asema mahali atakapopachagua Bwana. Na ndio maana huruhusiwi kwenda kwenye kila madhabahu ovyo. Wao mbona wanalitaja jina la Yesu? Sio kwa sababu wanahitaji jina la Yesu, hata watoto wasikia walitaja jina la Yesu, walitaja jina la Yesu hata kama wao ni waovu. Na ndio maana mapepo yaliwaweza yakawa nguo. Kwa nini? Kwa sababu walitaja, lakini halikuwa maisha yao. Walitaja, haikuwa la Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana nasema elekezeni huko nyuso zenu huko. Umeelekeza uso wako wapi? Umeelekeza uso wako wapi? Na hivi ni vitu ambavyo vinafanya pia tunaziingiza familia zetu kwenye shida. Familia zinakuwa zina Mungu anayekoma. Yaani anaishia kwa baba, anaishia kwa mama, alafu haendelei na watoto. Kumbuka nazungumza mwendelezo wa maisha ya Mungu na kizazi unachokiacha, na kizazi utakachokiacha, au kama Yesu atakuwa amerudi, basi Mungu ataendelea nao kwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana nasema lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko, nawe uende huko. Kwa hiyo si kila mahali unaweza ukatumia ukamtumikia Mungu na ukafikiri unamtumikia Mungu. Lazima kuna mahali rasmi ambapo Mungu huwa amekuwa amepachagua. Mstari wa 6 anasema, hili ndio eneo la msingi sana ambalo pia nataka uone. Anasema pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka za kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na kondoo. Angalia kitu ambacho anazungumza hapa. Kumbuka kule juu anasema hizi ni amri na sheria ambazo Mungu ameziweka. Si kila mahali unaweza kwenda, na si kila mahali unaweza ukapeleka sadaka zako au zaka zako, kwa sababu lazima uwe na uhakika jina la Mungu liko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima uwe na uhakika hapo, je, ni mahali ambapo Mungu amepachagua? Kama Mungu hakupachagua, usijishughulishe na kitu chochote. Usijishughulishe na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa mkono mlegevu. Mikono inaunganika na laana. Mtu huyo anafanya vitu ambavyo havimsaidii kuvuka maisha aliyonayo leo. Maisha aliyonayo leo. Mwaka jana kalima amepata gunia 2 na mwakani analima tena anapata gunia 2. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bado hajiulizi kwa nini mwaka huu nilipata gunia 2 na mwakani tena nimepata gunia 2. Na Mungu anatuinua utukufu hadi utukufu. Na miaka yangu kila kunapokucha inaongezeka, haipungui. Familia yangu kila kunapokucha inaongezeka, namna ya kula, namna ya mahitaji. Kwa nini kipato changu hakiongezeki? Hakiongezeki. Na ndio maana usimtumikie Mungu ukiwa na akili za kawaida. Na ndio maana kwenye hili eneo Mungu anatuondoa kwenye nafasi ya kuwa wanadamu, ili kuna vitu anataka uvione. Ukiviweka kwenye akili za wanadamu, utaanza kuangalia wanadamu, utaishi maisha yao, utapigwa kama wanavyopigwa wao, utaanguka kama wanavyoanguka wao, utaogopa kama wanavyoogopa wao, utalia kama wanavyolia wao, utalia kama wanavyolia wao. Kwa nini? Kwa sababu umechukua maisha yako hao ukayafanya kuwa ya kwako. Umeishi kama mwanadamu, hujaishi kama Mungu. Umeishi kama mwanadamu, hujaishi kama Roho. Na ndio maana anasema walio kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Umeishi kama mwili, hujaishi kama roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema zielekezeni nyuso zenu hapo. Hapo. Sio kokote unaweza ukaelekeza uso wako. Na ndio maana tulikotoka nilikwambia imani ni nguvu ambayo haiangalii idadi ya watu walio nyuma yako. Imani ni nguvu inayoangalia unachokiamini. Imani ni nguvu inayoangalia unachokijua. Na ndio maana Mungu alimtuma Yesu mmoja tu, lakini angalia alichokifanya dunia yote na ulimwengu wote. Hakuangalia nao kwenda kuwashughulikia wako wangapi. Na ndio maana nilikwambia kwenye Danieli ile 6, Danieli alibaki peke yake, manaibu na mawaziri wa nchi nzima walikuwa kinyume nao, lakini hawakuweza kumshinda kwa sababu imani inatembea ikiwa ina ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana usiangalie kwenye ukoo wako wangapi wanakukubali. Ili mradi Mungu amekukubali, hata akikukataa wewe achana nao. Ili mradi Mungu amekukubali, hata familia yako akikutenga, achana nao. Kama Mungu watamfuata Mungu wako. Kama Mungu watamtafuta Mungu wako, kwa sababu hawatakufa mpaka wameuona uwezo wa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana nasema elekezeni nyuso zenu hapo. Nimekwambia naweka msingi. Angalia kitu kingine, mstari wa 7. Anasema na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi furahini katika yote mtakayotia mikono yenu, ninyi na nyumba nyumbani mwenu, aliyokubarikia Bwana Mungu wako. Aliyokubarikia Bwana Mungu wako. Na ndio maana kuna wakati lazima kanisa mle pamoja. Anasema msifanye kwa kufuata mambo yote tuyafanyayo hapa leo, kila mtu kama aonavyo vyema machoni pake. Angalia anachowaona, kwa sababu mtu anataka wakati ameokoka afanye tabia zile zile alizokuwa anafanya wakati hajaokoka. Wakati anaingia kwenye nafasi ya kumtumikia Mungu, anataka yatumie na maisha yale ya kule. Na ndio maana anasema msifanye kwa kufuata mambo yote tuyafanyayo hapa leo, kila mtu kama aonavyo vyema machoni pake. Yaani kila mtu anakuwa na maamuzi yake, anafanya anavyojisikia, anafanya anavyopenda. Na hii imekuwa ikiathiri njia zetu za kumtumikia Mungu. Kwa sababu tunapokuwa na nafasi ya Mungu tunaongozwa na Roho wa Mungu. Na Roho wa Mungu ndiye anayeongoza kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa ukikaa kwenye hili eneo, ukikaa kwenye hili nafasi, acha Roho wa Mungu.